Cases of motorbike theft have been on the increase since the bodaboda business became popular with many youth. However, it was the end of the proverbial 40 days for some suspects who had alleged to have been stealing motorbikes and dismantling them and then reselling the spare parts. In Ruringu Estate in Nyeri, a man who had gone to buy spare parts for his motorbike was shocked when he discovered that the part he was trying to purchase actually belonged to him. He then raised the alarm and residents flocked to the scene and alerted police officers from the Nyeri police station. The suspects were forced to spill the beans and tell the police who else they allegedly cooperate with in the theft of motorcycles, famously referred to as bodabodas.
Gari ingine. Kuna gari imefika tayari. Imekuwa juu. Pia ni posing. Pose.
Yeah.
Wewe ndio unategemea.
Nafanyia kazi huko Shaka. Sasa pikipiki yangu iliibiwa, tukaenda tukaripoti pale Kiganjo police station. Kutoka hapo tukaanzia uchunguzi. Alafu tukasikia kuko na pikipiki inauzwa hapa King'ong'o. Sasa tukakuja kuona kama ni yangu au ni gani. Lakini saa ile tulienda tukaonyesha pikipiki tukaona ni yangu. Imebadilishwa mguu ya mbele na number plate wakang'oa. Lakini hizo zingine tumepata.